Wale nyoka wakiendelea na shughuli yao hivyo hivyo, lakini yule nyoka ilifika kipindi sasa wale wengine walitulia, akabaki yule nyoka ambaye ilikuwa ni mweusi, rangi ni nyeusi nyeusi kabisa.
Sasa wewe ulikuwa unaona ni wa kawaida kabisa, yani hawakutishi kwa chochote yani.
Yani kutokana na mwanzo alivyoingia niliogopa kweli, lakini kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda nilijikuta nawazoea wale nyoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo najikuta nawazoea tu wale nyoka.
Mm.
Unaona.
Mhm.
Basi yule nyoka mweusi aliendelea tu na shughuli yake ya kuwa anachezea sehemu yangu ya siri.
Mm. Mm.
Anachezea ile sehemu ya siri, unaona. Kaa pale kwa muda karibia usiku mzima. Basi lakini ilipofika kama mida ya saa 11 kasoro,
Mm.
wale nyoka walianza kutoka sasa.
Mm.
Walikuwa ni wengi sana, kwa hiyo walianza kutoka, mlango umefunguliwa, walianza kutoka wale nyoka.
Yaani mlango ulikuwa ukijifungua wenyewe au?
Ulikuwa ukijifungua na kujifunga wenyewe huo mlango.
Mm.
Lakini alibaki nyoka mmoja tu, yule mweusi.
Mm.
Unaona. Sasa
Yaani wengine wote wametoka akabaki mmoja.
alibaki nyoka mmoja tu ambaye ni mweusi, ambaye yule alikuwa ananichezea sehemu yangu ya siri. Unaona.
Mm.
Baada ya hapo
Na alikuwa anaichezeaje? Anaichezeaje?
yani
Anainyonyoa, anaifanyaje? Au anapanda tu na kushuka?
alikuwa anafanya vile anavyotaka yeye. Anaweza akaja pale, ana ule ulimi wake akawa anauchezea ule ulimi kwenye sehemu yangu ya siri pale.
Mm.
Anaweza ule mkia wake akauzungusha pale, anachezea anavyojua yeye.
Kwa akawa kama ananing'inia pale akiwa amezunguza.
Unaona. Yani ni sehemu ambayo sijajua kwamba aliipenda au vipi, maana alikuwa na enjoy yeye kuchezea hapa.
Lakini walikuwa wadogo wadogo hao nyoka, hawakuwa wakubwa.
Walikuwa ni wengi walikuwa wadogo wadogo, lakini wakubwa walikuwa ni wachache.
Mm.
Lakini sasa cha ajabu kwamba huyo mweusi alikuwa ni nyoka mdogo tu wa kawaida.
Mm. Mm.
Na wale wakubwa, baadhi ya wale wakubwa
Mm.
hawakuwa wakali wala wao walikuwa wapo tu pembeni wametulia.
Mm.
Unaona. Kwa baada ya hapo mganga alikuja.
Mm.
Baada ya kuja yule mganga akawa ameniambia huyu nyoka ni wako. Nilishtuka.
Huyo ambaye alikuwa amebaki.
Ehe, huyo mweusi sasa.
Alikuwa amebaki pembeni au ndio hivyo amebaki amegangania kwenye hiyo sehemu yako ya siri?
Huyo nyoka alikuwa amebaki, yani kazunguka kwenye kiuno changu. Alikuwa ni mdogo lakini ni mrefu. Kazunguka kwenye kiuno changu alafu kichwa chake kalaza kwenye sehemu yangu ya siri. Unaona.
Wakati huo ukiwa uko mtupu, huna nguo.
Niko mtupu, sina hata nguo. Basi nikiwa namsubiri mganga, mganga kweli alikuja pale. Alichokifanya mganga, kuna fimbo ambayo kulikuwa na kifimbo ambacho kilikuwa huku mwisho kina mchoro kama kichwa cha nyoka, unaona.
Mm.
Akawa amemnyoshea yule nyoka, yule nyoka akawa ameteremka sasa. Kuteremka yule nyoka, maana yule mganga alikuja na chungu, unaona, kichungu fulani.
Mm.
Kwa akawa amekiweka pembeni, na jinsi alivyokuwa anafanya sasa kama anamwamuru kwamba yule nyoka akaingie pale.
Mm.
Na kweli huyo nyoka alifanya hivyo, akaenda akaingia kwenye kile chungu.
Mm.
Unaona. Baada ya hapo mganga akawa ameniambia sasa tumemaliza,
Mm.
kwa vaa nguo zako njoo.
Mm.
Basi nimeenda nimevaa zile nguo, nikachukua nguo zangu nikavaa, nimetoka sasa kwenda kwa mganga. Sasa wakati natoka akaniambia, kwa nini unauacha utajiri wako? Nikabaki najiuliza utajiri wangu utajiri gani?
Mm.
Beba hicho chungu. Nikasema ndo utajiri.
Iko chungu ambacho ndo nyoka alikuwemo?
Hicho chungu ambacho nyoka alikuwemo. Kwa hiyo nika nimekibeba kile chungu na kwenda nacho kwa mganga sasa.
Mm.
Baada ya kufika akanikaribisha ndani kwake,
Mm.
nikaa nimeingia, lakini kwake sasa, maana ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, maana ile siku ya kwanza kuingia kwenda kwa mganga nilipelekwa chumba kingine, lakini siku hiyo sasa niliingia chumba halisi sasa cha mganga, unaona, chumba ambacho kilikuwa ndani ni mashuka mekundu na meusi na meupe, lakini kulikuwa kuna taa moja, yani kulikuwa kuna rangi nyekundu, yani ni kama ya taa, lakini
Palikuwa pana umeme hapo au?
yani ni rangi ni rangi nyekundu, lakini taa sikuiona taa wala hakuna umeme, unaona, mwanga yeye ni mwekundu, unaona.
Yaani humo ndani kuna mwanga mwekundu,
Basi ikabidi nikae nimsubiri, lakini kuna kiti ambacho alinipa, kilikuwa ni kiti kimetengenezwa ni kama cha mifupa. Nikaambiwa nikae,
mifupa kabisa, mifupa, sio kwamba ni miti imechongwa mithili ya mifupa au ni mifupa kabisa,
ni mifupa, lakini siku yani ndugu mtangazaji, ni mifupa kabisa, naiona mifupa, lakini sasa nikisema mifupa ya nini, ukiniuliza ni mifupa ya nini, hapo nitashindwa kukujibu, lakini ni mifupa kabisa, nilikuwa naiona mifupa, unaona, yani ni kama ya mnyama au ya sijajua, unaona.
ila ni mifupa. Mhm. Mm.
Nikaa nimekaa kwenye kile kiti.
Mm.
Baada ya hapo alijifunika shuka jekundu. Baada ya kujifunika shuka jekundu, akaniomba nimfunike, na kulikuwa na shuka jeupe, akaniambia nifunike na hilo shuka jeupe. Kwa nika nimemfunika, ni kama sanda, nika nimemfunika lile shuka. Aliendelea kuongea maneno yake kama unavyojua waganga nao, kaongea maneno yake pale. Baada ya hapo alitoka kwenye yale mashuka sasa.
Mm.
Akanambia kuna masharti ambayo nitakupa, ambao hayo yatakufanya ufike mbali sana kimaisha, yani ufanikiwe, kwa sababu lengo lako sikupata pesa.
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Basi utafanikiwa sana, unaona, lakini ukiyatimiza hayo masharti.
Mm.
Nilimuuliza ni masharti, sawa, niko tayari. Akanambia sharti la kwanza, unamuona huyo nyoka? Nikamwambia ndio. Huyo nyoka ndo atakayekuwa anakupa pesa.
Mm.
Nikamwambia atakuwa ananipa pesa, ndio, lakini huyo nyoka yeye ana masharti mawili tu. Sasa hapo nilishtuka kidogo, maana nimeambiwa ni sharti la kwanza, huyo nyoka ndo atakayenipa pesa, lakini kwenye huyo nyoka kuna masharti mawili.
Yaani sharti ndani ya masharti.
Ase. Basi
Mm.
nilimsikiliza, akaniambia huyo nyoka yeye kwanza atatakiwa awe anakula unga wa ugali, unaona, sembe inatakiwa awe anakula kila siku, unaona, yani kila siku lazima awe anakula, lakini ndani ya wiki moja huyu nyoka atakuwa anakulamba sehemu za siri.
Unga wa sembe huu. Yaani na sijakuelewa hapo, ndani ya wiki moja anakulamba sehemu za siri, yaani anakulamba kila siku ndani ya wiki moja.
Yani kila siku, yani ndani ya wiki moja, yani kila baada ya wiki yani kila baada ya wiki moja yeye anakuwa anakulamba mara mbili kila baada ya wiki moja, lakini kula anakula, inatakiwa anakula kila siku, unaona, unga.
Mm. Mm.
Na siku ambazo atakuwa anakulamba ni siku ambazo inatakiwa kwanza uwe huna nguo kabisa, yani uwe uchi kabisa, unaona.
Mm.
Na siku ambazo atahitaji hizo huduma ni Ijumaa na Jumanne. Unaona?
Hizo Ijumaa na Jumanne ndizo siku ambazo anatakiwa awe anakula unga ama ndizo siku ambazo anatakiwa awe anakulamba?
Yaani kula unga inatakiwa umwekee unga kila siku. Lakini hiyo Ijumaa na Jumanne yeye ni siku zake tu za kwake yeye. Sasa huyo nyoka kwa ajili ya
Ah, kwa ajili ya wewe sasa kukulamba. Ah. Akula ni lazima kila siku,
nani? Kula ni lazima.
ila huduma ya urambaji ndio ina siku zake ndani ya wiki ambazo ni Jumaa ngapi umesema?
Ndio hivyo. Ni Ijumaa na Jumanne.
Mm.
Unaona?
Oh.
Akanambia sharti la pili
Mm.
ni nitakupa, akanitolea kitu kama pete ambayo ilikuwa ile pete kama ina kichwa cha nyoka.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Ni pete. Akanambia nitakupa pete na hii fimbo, ambayo hiyo fimbo sasa ile niliyoiona kule aliyokuja nayo kule chumbani, kule kwenye kile chumba.
Mm. Mm.
Akaniambia nitakupa na hii fimbo sasa.
Mm.
Kazi zao sasa. Nikaambiwa kwanza hii pete inatakiwa yenyewe haitaki maji.
Isingie maji.
Haitaki maji, sharti hilo naambiwa haitaki maji, na pili haitakiwi kuvuliwa.
Sasa unakuwa na ugali.
Ndugu mtangazaji, haitaki, nikaambiwa haitaki maji, na pili inatakiwa nisivue.
Ikoje hiyo pete? Ni ya kawaida tu kama pete zingine?
Ni hapana, ile pete sio ya kawaida. Ni pete ambayo kwanza juu kulikuwa na jinsi ilivyotengenezwa ni kama kichwa cha nyoka. Ile pete jinsi ilivyokuwa ni kama kichwa cha nyoka, unaona.
Mm.
Hiyo ya alama ya nyoka, ya alama ya nyoka, na nyoka mwenyewe ni naye sasa yupo, unaona bwana.
Yaani fimbo ina alama ya nyoka, pete nayo ina alama ya nyoka. Yaani na nyoka sasa original yupo. Yaani ni manyoka nyoka tu.
Basi
Mm.
na nikapewa sasa na masharti ya ile fimbo.
Mm.
Nikaambia bana, hii fimbo sasa itakuwa inakusaidia. Kwanza utakuwa unatembea nayo, alafu pili itakuwa utakuwa unaiambia wewe kitu chochote unachokitaka.
Mm.
Hii fimbo, chochote ambacho utakitaka.
Mm.
Kama mtu kakukosea, ukitaka kumwadhibu unaweza kumwadhibu kupitia hii fimbo ukiiambia.
Mm.
Basi kwangu ni fimbo kama ya maajabu, tunaweza tukasema hivyo.
Fimbo ya maajabu. Mm.
Ukiangalia ni fimbo ya kawaida sana, unaona.
Ina ukubwa gani? Ni ndefu ambao unaweza ukatembea kama mkongoja hivi?
Hapana, ni fimbo ndogo, kama ni fimbo ndogo sana, yani ni kama futi moja hivi naweza tukasema.
Mm.
Unaona, baada ya hapo lilikuja sasa swala la malipo, unaona. Lakini cha ajabu sasa yule mtaalamu akawa ameniambia hujafanikiwa bado, umefanikiwa kwangu, lakini huko unakoenda hujafanikiwa. Fanikiwa pia urudi tena, unaona, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nimekibakiza kwako.
Mm.
Nilimuuliza ni kitu gani, akaniambia hapana, siwezi nikakwambia, maana hiyo ndo silaha yangu mimi, unaona.
Mm.
Basi nikawa sina jinsi, kwa hiyo ikanibidi sasa nijiandae kwa ajili ya kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimebeba vitu vyangu pamoja sasa na yule nyoka nilipewa na mfuniko wa kile chungu, nikawa nimemfunika sasa yule nyoka, unaona.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nilijiandaa, lakini nilitaka kuwaaga sasa wale wake zake.
Mm.
Mzee alikuwa mkali kidogo kuwaaga.
Ah, unataka kuwaaga kwa vile vile walivyokukaribisha, yaani kwamba upite nao tena
Kwa jinsi yani kwa ukarimu wao ule, si unajua sehemu ambao kama ni sehemu ya ugenini, labda unataka sasa unaondoka sasa, lazima uage, jamani mimi naenda, ehe.
ukiwa kama muungwana.
Kwa sasa kitendo kile mganga kidogo alikipinga, Unaona, alikataa kabisa.
Alikataa kabisa kuoana. Alijua utataka kutembeza tena bakora au?
Na akanambia kwamba kuna kitu unachokitafuta utakipata. Kwa niliingia uoga kidogo, kwa ikabidi niondoke.
Mm.
Kweli nianza safari. Sasa cha ajabu ndugu mtangazaji, kwamba kupanda ule mlima nilitumia siku 3.
Mm.
Lakini kushuka ule mlima
Mm.
huwezi kuamini nilitumia kama masaa 2.
Ni haraka sana. Mm.
Basi nilishuka muda mchache nikafika kwenye barabara ambayo inatakiwa
Ukiwa hapo una kichungu chako cha nyoka
nimeviweka begani na kichungu cha nyoka na hiyo fimbo na pete ambayo tayari nilikuwa nishavalishwa na mganga, yani kanivalisha kabisa mwenyewe.
ambayo hiyo haitakiwi iingie maji, lakini pia haitakiwi kuvuliwa.
Unaona, haitakiwi ingie maji na haitakiwi nivue.
Wewe sasa utajua unaoga vipi, unanawa vipi.
Sasa hapo wewe utajua mwenyewe.
Ulivaa mkono gani? Kushoto au kulia?
Ulikuwa ni mkono wa kushoto.
Ah, okay.
Ulikuwa ni mkono wa kushoto, ni kidole cha pili hiki.
Iko kidole cha uchumba wanaita.
Unaona. Hiki sasa da, sijajua kwamba ndo nilifunga ndoa na jini.
Hiki ni cha uchumba au ni cha ndoa hiki?
Si kwa waliooa hapo sijajua ni kidole gani. Maana hichi
Wanasemaga kuna utaalamu kidogo, kuna kidole cha uchumba, kuna cha ndoa, sijui cha nini na nini, mtu akiwa sijui na watoto, kuna kila pete, yani kila kidole kina maana yake katika pete.
nasikia hivyo kwa kuwa sina utaalamu huo na mimi nilivalishwa, basi nikawa nimevalishwa kidole hiki, unaona.
Mm. Okay.
Basi
Mm.
baada ya hapo nilianza safari sasa ya kurudi sasa kwa ule mzee wangu ambaye alinipokea.
Mm.
Kwa nilirudi mpaka kwa ule mzee, ni muda kama wa nusu saa hivi mpaka kufika kwa ule mzee, kwa mwendo kabisa wa kutembea kama kijana, unaona.
Mm. Mm.
Baada ya hapo mzee kweli nilimkuta, akanikaribisha, kanipa pole zangu nyingi sana na hongera zangu kwa kurudi salama.
Mm.
Basi yule mzee akawa ameniomba nipumzike, lakini kabla ya kwenda kupumzika akaniomba kwanza labda nikaoge.
Mm. Mm.
Sasa hapo swala ndo likawa gumu kidogo likawa gumu kidogo kwangu swala la kuoga. Kwa hiyo nikamwambia hamna shida mzee, nitaoga kwa wakati mwingine, naomba tu nipumzike.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepumzika.
Mm.
Baada hapo
Ah, yani pointi yako ilikuwa kumbe unaogopa kuroanisha hiyo pete.
tayari nina sharti la pete hapo kwamba inatakiwa isiguse maji, unaona.
Ah. Mm.
Lakini ilipofikia mida ya maana ni kule niliondoka mapema sana, kwa hiyo ilipofikia mida ya ilikuwa jioni, nakumbuka ilikuwa saa 10, unaona.
Mm.
Mzee akawa ameniamsha tena kwa ajili ya kwenda kuoga, unaona. Basi niliamka kweli nikakuta maji nishaandaliwa, lakini kabla ya kuoga niliwaza sana kwamba naoga vipi nikiwa na pete iko mkononi kwenye kidole changu na haitakiwi iguse maji.
Mm. Mm.
Kwa nikiwa nawaza pale nini nifanye, kwa wazo likaja kwamba naweza nikatumia huu mkono unaweza usiguse maji, kwa hiyo naweza nikaoga huu mkono ukiwa juu, huku mwili unaweza ukapata huduma yake kama kawaida.
Yaani unatumia mkono mmoja huo unajimwagia, huo huo unajisugua, unajigusa sehemu zote.
Huo ukiwa juu sasa, unaona. Ni sharti gumu sana.
Mtihani.
Kwa basi nilifanya hivyo na kweli nilifanikiwa.
Mm.
Sasa na baada ya kumaliza kuoga, kwa sababu ukishusha hivi lazima kuna maji ambayo yatashuka, kwa hiyo inabidi sasa mpaka ujifute tena, ujifute kabisa, yani kwamba maji yasishuke kwenye hiyo pete.
Mm. Hicho kilikuwa kama ni kidonda sasa.
Kwa hiyo huo ndo ulikuwa mtihani sasa wa kwanza, sasa ndo nikaona changamoto. Kwa baada ya hapo nilirudi kwa ajili ya kupumzika tena. Hatimaye ilifika muda wa chakula, nilikula, lakini muda huo huo nikakumbuka kwamba tayari nina nyoka ambaye inatakiwa ale.
Mm.
Kwa na ilinibidi niende dukani kwa ajili ya nikanunua unga. Ni kijiji ambacho kilikuwa Sasa kutoka hapo sasa kwenda sehemu ambayo ni kuna maduka ambapo kule nilipokelewa kiumbali tena kiumbali kingine hicho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya kwenda kununua, na kweli nilinunua unga,
Mm.
ilikuwa nusu tu, nikaa nimeleta sasa kumpa yule nyoka, unaona.
Mm.
Basi nikawa nimempa yule nyoka, unaona, yule nyoka kumwekea, mimi nikawa nimetoka. Lakini kuja kurudi nikakuta kwamba ule unga hata uliomwagika wenyewe sijauona, yani hata useme labda unyoka kala kadondosha kamwaga,
Mm. Ulinunua kiasi gani? Na je, mzee alikuambia kwamba huwa anakula kiasi gani cha unga kwa siku?
iliku hapana kuniambia, lakini aliniambia kwamba huyu nyoka inatakiwa ale kila siku, unaona.
Na kutwa mara ngapi, labda asubuhi, mchana, jioni, ama ni kwa siku mara moja tu ili mradi tu amekuwa amekula unga?
Sasa kwa hapo sasa ni mimi mwenyewe kwamba kwa muda ambao, lakini alichoniambia kwamba yeye kila siku nyoka inabidi ale, lakini kwa muda hakuniambia. Kwa hiyo sasa hilo ni swala langu na nishaambiwa kwamba huyu nyoka ndiye atakayekuwa ananiingizia pesa. Kwa hiyo ina maana ni swala langu sasa la mimi kumjali, inatakiwa ale kwa kutwa mara tatu au mara sita kwa sababu.
Mm.